Yes, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Jioni hii hapa leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikukaribishe kusikiliza na kutazama kile ambacho nimekuandalia jioni hii hapa leo. Jioni hii utasikia kwamba maafisa wawili wameuawa baada ya gari lililokuwa limebeba wafungwa kushambuliwa. Taarifa hiyo utaisikia hapa mpenzi mtazamaji kutoka kule nchini Ufaransa. Pia msafirishaji wa wahamiaji haramu amekamatwa baada ya uchunguzi wa BBC. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa. Watu 14 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya bango kuanguka kule nchini India. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa hapa mpenzi mtazamaji. Tunaambiwa pia kule Marekani kuipatia Ukraini aina mbalimbali za silaha. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, wewe ambatana na mimi jioni hii hapa leo uweze kujua nilichokuandalia. Na moja kwa moja tuanze uchambuzi wetu, tuanzie pale nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili mjini Kiev leo hii ili kuhakikisha Ukraini inaungwa mkono na Washington wakati huu ambao inaendelea kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayoongezeka kutoka nchini Urusi. Ziara hiyo ya Blinken inafanyika ikiwa ni chini ya mwezi mmoja tu baada ya bunge la Marekani Congress kuidhinisha msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 60 kwa Ukraini baada ya kukwama kwa muda mrefu huku kukiwa na vuta ni kuvute miongoni mwa wabunge. Akilakiwa na mwenyeji wake rais wa Ukraini Zelensky, Blinken amesema kwamba Washington inatambua kuwa vikosi vya Ukraini vinapitia wakati mgumu kwenye uwanja wa mapambano. Blinken amemhakikishia Rais Zelensky kwamba msaada kutoka kwenye kifurushi kipya utawasili hivi karibuni, ambao ana matumaini kuwa utaleta mabadiliko ya kweli katika uwanja wa vita katika nyakati huu, wakati vikosi vya Urusi vikiendelea kutwaa udhibiti katika baadhi ya maeneo dhidi ya vikosi vya Ukraini ambavyo vimekuwa vikikabiliwa na changamoto pamoja na uhaba wa silaha. Awamu hii mpya msaada upo njiani kuwasili na mingine mingi inafuata, alisema Blinken kwenye mazungumzo yake na Rais Zelensky. Nina uhakika kifurushi hichi cha misaada kitaleta tofauti kubwa dhidi ya uvamizi wa Urusi na hata kwenye uwanja wa vita. Tangu Rais wa Marekani Joe Biden aliyetia saini kifurushi cha misaada uliocheleweshwa kwa Ukraini mwezi uliopita, utawala tayari umetangaza kiasi cha dola bilioni 1.4 kama msaada wa kijeshi wa muda mfupi na dola bilioni 6 kwa msaada wa muda mrefu. Mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Jake Sullivan hapo jana siku ya Jumatatu alisema kwamba Washington inajaribu kuhakikisha kwamba usafirishaji wa silaha kwenda Ukraini unafika kwa haraka zaidi. Aidha, Rais Zelensky ameshukuru Washington kwa msaada huo akisema kwamba uidhinishwaji wa kifurushi cha msaada kwa Ukraini ilikuwa ni muhimu kwao. Zelensky aliwaambia wanadiplomasia wa Marekani kwamba uhaba mkubwa wa vikosi vyake ni mifumo ya ulinzi wa anga, huku akiomba pia beti mbili za makombora aina ya Patriot katika mkoa wa Kharkiv ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele na kuvishambulia vijiji vya mpakani. Hadi sasa Washington inasema tayari baadhi ya msaada imekwisha wasilishwa nchini Ukraini ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga, makombora ya masafa marefu pia. Hii ni ziara ya nne ya Blinken mjini Kiev tangu Urusi ilipofanya uvamizi kamili nchini Ukraini mnamo Februari 2022. Katika ziara yake hii anatarajiwa pia kuzungumza na mashirika ya kiraia katika kile maafisa wa Marekani wanasema ni kutathmini athari za vita na kujadili mustakabali wa uchumi wa Ukraine. Katika uwanja wa vita, jeshi la Ukraine limesema hali katika mkoa wa Kharkiv inarejea kwenye utulivu kufuatia mashambulizi makali, licha ya ukweli kwamba huenda vikosi vya Urusi vikaanzisha tena mashambulizi katika siku za usoni. Mapema leo hii jeshi hilo limesema vikosi vya Urusi pia vimeondoa wapiganaji wake kwenye mji wa Vovchansk huko Kharkiv na kuongeza kwamba idadi ya washambuliaji kwenye eneo hilo limepungua kwa kiwango kikubwa. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajia kukutana na mshirika wake wa karibu Rais Xi Jinping wa China, anakuambia akisaka kile kinachotajwa kuungwa mkono Beijing kwenye vita vyake vinavyoendelea nchini Ukraine.
Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Urusi imesema kwamba vikosi vyake vimeingia katika mji wa mpakani wa kaskazini mashariki mwa Volnovakha karibu na mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraini. Jeshi la Ukraini limesema kwamba limewarudisha nyuma adui kutoka katika viunga vya kaskazini mwa mji huo na kuongeza kuwa lilikuwa na mafanikio ya kimbinu katika maeneo kadhaa. Urusi imezidisha mashambulizi yake katika eneo hilo baada ya uvamizi wa ghafla siku ya Ijumaa kuvuka mpaka na kutwaa takriban vijiji 9 na wakazi katika moja ya mashambulizi muhimu zaidi ya ardhini tangu uvamizi wake dhidi ya Ukraini ulipoanza mnamo Februari 2022. Lakini katika taarifa za jioni jana, jeshi limesema Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi 100 tangu kuanza kwa siku hiyo na kuongeza kuwa vikosi vya Ukraini vinarejesha maeneo ya zamani. Ilisema katika mapigano yalikuwa yakiendelea katika maeneo 12 na yameenea hadi kwenye makazi ya watu magharibi mwa Volnovakha, ambapo awali ilisema vikosi vya akiba vilikuwa vinahamishwa hadi katika mkoa wa Kharkiv ili kuimarisha ulinzi wake. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba watu 14 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya bango kuanguka kule nchini India. Takribani watu 14 wameaga dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya bango kubwa kuanguka wakati wa dhoruba ya ghafla katika mji wa Mumbai nchini India. Bango hilo lenye ukubwa wa mita 70 kwa 50 kwa mujibu wa polisi lilianguka kwenye nyumba na kituo cha petroli jijini usiku siku ya Jumatatu jana. Huduma za dharura zinasema watu wachache bado wamenaswa chini na shughuli za uokoaji zinaendelea. Serikali ya jimbo hilo ambako Mumbai iko imeagiza uchunguzi ufanyike kuhusu tukio hilo. Picha kwenye chaneli za habari za nchi hiyo zimeonyesha bango kubwa likiyumba kwenye upepo kabla ya kuacha njia na kuanguka kwenye majengo karibu na barabara yenye shughuli nyingi katika kitongoji cha mashariki cha jiji hilo. Magari kadhaa pia yalipondwa katika ajali hiyo. Katika picha kutoka katika eneo la tukio, timu ya dharura zinaweza kuonekana zikiondoka au zikitoa mabaki. Anakuambia kanda za video zimeonyesha wafanyakazi wa uokoaji wakimtoa mwathirika kutoka chini ya ubao ulioanguka na kutumia zana za nguvu. Pia anakuambia tumeokoa takribani watu 80 salama. Afisa mmoja aliambia shirika la habari la AN kwamba kuna gari moja jekundu ambalo limeharibika vibaya, tunashuku kuna baadhi ya watu wamekwama ndani humo. Twende tukaangalie ambayo yametokea kule nchini Ufaransa. Pia mpenzi mtazamaji, tunaambiwa maafisa wawili wameuawa baada ya gari lililokuwa limebeba wafungwa kushambuliwa. Maafisa wawili wa magereza wa Ufaransa wameuawa katika mashambulizi ya kuvizia kwenye gari la magereza karibu na Rouen huko Normandy. Ripoti inakwambia katika vyombo vya habari vya Ufaransa vimeonyesha mfungwa mmoja alikuwa akisafirishwa kwenye gari hilo ametoroka pamoja na washambuliaji. Waziri wa sheria wa Ufaransa amesema kwamba maafisa wengine watatu walijeruhiwa vibaya. Pia alisema alikuwa akiitisha kikao pamoja na Wizara ya Sheria, kitengo cha kukabiliana na mgogoro. Shambulizo hilo lilitekelezwa na watu kadhaa ambao walikaribia msafara wa magereza kwa magari mawili kulingana na AFP. Habari ambazo hazijathibitishwa katika vyombo vya habari vya Ufaransa vimesema kwamba mfungwa wa washambuliaji alitoroka kwenye gari ambalo baadaye lilipatikana limetelekezwa karibu na eneo hilo. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kutumwa kwa baadhi ya vyombo vya habari vya Ufaransa vimeonyesha kile kinachoonekana kuwa ni watu wenye silaha waliojifunika kofia wakikaribia msafara huo. Na katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba msafirishaji wa wahamiaji haramu amekamatwa baada ya uchunguzi wa BBC. Wanasema mmoja wa wasafirishaji haramu wa watu katika bara la Ulaya amekamatwa nchini Iraki kufuatia uchunguzi wa BBC. Barzez Majel alikamatwa huko Kurdistani, Iraki siku ya Jumapili asubuhi. Afisa mkuu wa serikali alisema kwa miaka kadhaa yeye pamoja na genge lake walijihusisha sana na biashara ya magendo ya watu katika boti pamoja na malori katika njia ya majini nchini Uingereza. BBC ilimtafuta Majidi anayejulikana kama Scorpion hadi katika mji wa Sulaimaniya ambapo alisema alikuwa amesafirisha maelfu ya wahamiaji katika njia hiyo, labda elfu au labda 10,000, sijui idadi kamili. Mkuu wa serikali katika mkoa huo amesema kuwa maafisa waliweza kutumia matokeo ya uchunguzi wa BBC kumpata Majidi.
Saa 1 asubuhi nje ya nyumba yake mara tu alipotoka nje bila mvutano mkubwa, afisa huyo alisema. Sasa tutatathmini mashtaka dhidi yake kisha tutajadiliana naye na polisi wa Ulaya na waendesha mashtaka ambao wanataka kumhoji na kumchukulia hatua. Shirika la kimataifa la uhalifu la Uingereza la NCA pia limethibitisha kukamatwa kwake. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambia ukosefu wa intaneti umesababisha kufungwa kwa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umefungwa kwa siku 2 kutokana na ukosefu wa mtandao wa intaneti unaoathiri nchi kadhaa za Afrika Mashariki. Kwa sababu ya huduma duni za mtandao kote nchini, ubalozi hautafunguliwa kwa umma, ubalozi ulisema kwenye mchapisho lake katika mtandao wa X. Ubalozi huo umeahirisha miadi yote ya konsula kwa siku ya Jumanne na Jumatano hadi mambo yatakapokaa sawa. Ubalozi huo hata hivyo utaendelea kupatikana kwa makusanyo ya visa pamoja na shughuli kesi za dharura zinazohusisha raia wa Marekani. Mtandao ulipotea tangu siku ya Jumapili asubuhi umesababisha kuathiri huduma za intaneti nchini Tanzania, Kenya, Rwanda pamoja na Uganda. Tathmini ya kampuni ya ufuatiliaji wa mtandao wa NetBlocks siku ya Jumatatu umeonyesha kuwa Tanzania imeathirika zaidi na kukatika kwa huduma za intaneti. Hitilafu hiyo imetokana na kukatika kwa nyaya za chini ya bahari zinazounganisha eneo hilo pamoja na dunia nzima kupitia Afrika Kusini. Mtaalamu wa sekta hiyo Ben Roberts aliambia BBC siku ya jana Jumatatu, watu katika mataifa ya Afrika Mashariki walikuwa bado wanafikia kiasi kidogo sana cha mtandao, huku baadhi ya watoa huduma za mawasiliano wakionyesha kuwa suala hilo lilikuwa bado halijatatuliwa kikamilifu.